Ya kweli.
Yesu Kristo, kila kazi ya adui naiharibu kwa damu ya Yesu. Natamka kwa huru. Bwana amekuwa yamarikosekete rurabosaka matoribosika ashamas kurabashikete kwa jina la Yesu. Achia maisha yetu, achia, achia kwa jina la Yesu.
Usikate tamaa, usikate tamaa.
Wamekosa utii ya kulitii neno la Mungu, wakajikuta wamemsikiliza shetani.
Napenda kukushukuru mchungaji kwa kunikaribisha niweze kusimama katika mimbari hii na sikia kunyenyekea sana kwa nafasi kama hii. Bwana apewe sifa. Pungiane mkono angani namna hii na kusalimu kwa jina zuri la Yesu Kristo. Sema amina. Nimeoa na mke mmoja na watoto sita, watatu wa kike, watatu wa kiume. Sema amina. Tutakwenda kusoma maandiko katika waraka wa pili wa Wakorinto. Kama una Biblia yako, fungua pamoja nami. Waraka wa pili wa Wakorinto, tutasoma mistari mitatu kwenye sura mbalimbali. Kwa wanaoandika, andika hivi: kichwa cha somo letu, kuenenda kwa utakatifu na weupe wa moyo. Kuenenda kwa utakatifu na weupe wa moyo. Narudia, kuenenda kwa utakatifu na weupe wa moyo. Waraka wa pili wa Wakorinto, tutasoma sura ya kwanza mstari wa 12, sura ya kwanza mstari wa 12, sura ya pili mstari wa 17 na sura ya 4 mstari wa 2. Naanza sura ya kwanza mstari wa 12. Biblia inasema hivi: kwa maana kujisifu kwetu ni huku, ushuhuda wa dhamiri yetu, ya kwamba kwa utakatifu na weupe wa moyo utokao kwa Mungu, si kwa hekima ya mwili, bali kwa neema ya Mungu tulienenda katika dunia, na hasa kwenu ninyi. Nirudie mstari huu wa 12. Kwa maana kujisifu kwetu ni huku, ushuhuda wa dhamiri yetu, ya kwamba kwa utakatifu na weupe wa moyo utokao kwa Mungu Si kwa hekima ya mwili, bali kwa neema ya Mungu tuliyenenda katika dunia, na hasa kwenu ninyi. Waraka wa pili wa Wakorinto sura ya pili, some mstari wa 17. Mstari wa 17. Kwa maana sisi si kama walio wengi waligoshio neno la Mungu, bali kama kwa weupe wa moyo, kama kutoka kwa Mungu, mbele za Mungu twanena katika Kristo. Narudia mstari wa 17. Kwa maana sisi si kama walio wengi waligoshiwa neno la Mungu, bali kama kwa weupe wa moyo, kama kutoka kwa Mungu, mbele za Mungu twanena katika Kristo. Waraka wa pili wa Korinto sura ya 4 mstari wa pili. Mstari wa pili. Lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Twaidhihirisha iliyo kweli, twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Waraka wa pili wa Wakorinto ndio waraka pekee ambao Paulo anajieleza kwa ndani kabisa maisha yake ya kiroho kwa makanisa aliyoyafungua. Umeandikwa mwaka 55 baada ya Yesu kuzaliwa, na ulipelekwa na ndugu anaitwa Tito kwa kanisa hili la Korinto. Paulo aliandika waraka wa kwanza, alafu watafiti wanasema baada ya mwaka mmoja akaandika waraka wa pili. Nilipoendelea kufuatilia katika mavitabu makubwa makubwa yanayofafanua, nikaelezwa kwamba inasemekana kuna waraka wa tatu kwa Wakorinto ulipotea. Na pia mwingine nikamsoma anasema kuna uwezekano tena waraka wa nne wa Paulo kwa Wakorinto ulipotea. Lakini Biblia inasema yale yaliyoandikwa yaliandikwa kutuonya sisi tuliofikia misho ya zamani hizi. Sema amina. Sema amina. Katika waraka huu kwenye mistari niliyoichagua kwa umakini na kuisoma kwako, Paulo anatetea uadilifu aliyokuwa nao.
Honesty, utakatifu aliokuwa nao. Alafu anatetea weupe wa moyo. Weupe wa moyo. Katika lugha ya Kiingereza kuna maneno mawili yametumiwa hapa. La kwanza holiness, ambalo kwenye Biblia zingine zimelitamka kama integrity. Lakini la pili ni sincerity. Sincerity, kuwa mkweli. Kwa hiyo huu waraka Paulo anapambana na watu waliokuwa wanakataa utume wake katika kanisa la Korinto. Kwa hiyo wakamsukuma na kumlazimisha aeleze mambo ambayo hakutaka ayaeleze. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa kwanza tuliousoma, sura ya kwanza mstari wa 12, Paulo anazungumza mambo manne na nataka niyawekee mkazo. La kwanza anazungumzia juu ya ushuhuda wa dhamiri. Ushuhuda wa dhamiri. Kwa neno lingine, shitaka la dhamiri. Dhamiri zetu wapendwa, zinaweza kutushitaki. Nakumbuka mwaka ule niliokoka, mimi niliokoka mwaka wa 74, nikiwa nasoma chuo kikuu, sitasahau. Baada ya kuokoka, injili nikaisikia pale Temeke, nikakubali kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi. Alafu unajua kuna kusema kuokoka, alafu kuna kuokoka kwenyewe. Yaani hii ibada siwezi kumaliza bila kueleza kuokoka kwenyewe kukoje. Sababu leo tuna watu wako kwenye makanisa ya kuokoka, lakini kule kuokoka bado hawajapata hiyo neema ya kuokoka. Amen. Nilienda mkutano wa Moses Kulola pale Temeke, na katika vitu vilivyokuwa vimenishangaza mara baada ya kuokoka, natoa ushuhuda huu ili uweze kuelewa. Nilipofika niko kwenye basi daladala, kuna kwaya ilikuwa inaimba. Kawaida spika zikitoa sauti, sauti inaenda hivi, si ndio? Mbona mniitikii? Spika hii ikitoa sauti inaenda hivi. Nikiwa kwenye daladala, kwaya ilikuwa inaimba kwenye mkutano, nikasikia sauti zinatoka juu zinashuka namna hii. Mpaka nikashangaa. Nimeshuka kwenye ile daladala, nikafika kwenye uwanja wa mkutano pale Temeke. Mtumishi wa Mungu Moses Kulola aliposhika Biblia na kuanza kusoma neno la Mungu, zile spika nikashangaa, badala ya sauti kuja hivi, tulikaa chini, kulikuwa kuna ustaarabu wa viti, tulikaa chini. Baada ya sauti kuja hivi, nikashangaa anasoma, lakini sauti inatoka juu kushuka namna hii. Nikashangaa sana. Na mara baada ya kusoma nilitamani hata nimwambie mzee, kwa ule usomaji tu kuna haja hata ya kuhubiri, ule usomaji umenitosheleza, anza maombi. Lakini kwa sababu ya itifaki nilishindwa kufanya hivyo. Sasa sikiliza kilichotokea. Wakati mahubiri yanaendelea, hata sikumbuki aliita saa ngapi watu waje pale mbele, lakini nilijikuta nimekuja pale madhabahuni. Sasa sikia kitu kilichotokea, lile wingu la kimungu likanishukia, nikashindwa kuelewa kilichokuwa kikiendelea. Nikabebwa na kuingizwa kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu Masaro ambaye pia alishatangulia. Nikaomba kwa Kwa sababu lile wingu lilikuwa limeshuka juu yangu. Wakati naendelea kuomba kwenye ile nyumba, huku nyuma ibada imeshafungwa, mkutano umeshaisha, watu wameondoka, wameenda majumbani. Sasa nikiwa pale kwenye lile wingu, nikasema yani masuala ya kusoma chuo kikuu basi, huko siendi tena, yani nitakaa tu hapa kwenye hii hali nzuri namna hii. Lakini sikia, lile wingu likanyanyuliwa, alafu nikasikia nimerudi katika hali ya kiwanafunzi, nikachukua Biblia yangu nikarudi chuoni. Na sasa hivi ni chuo kikuu kuu. 74 kilikuwa ni chuo kikuu. Kwa sababu nakueleza, wakati ule ilikuwa tunasoma masuala ya chakula, ulikuwa unapewa na tena unapewa bure. Siku hiyo sitasahau, kama kuna siku ambayo siwezi kusahau. Na simulia hii nataka nikueleze, kuokoka ni kuokoka, kuokoka. Uelewe hivyo. Lakini kuna kuwa mtu kwenye dini ya kuokoka na iko tofauti. Niingia kwenye mesi ya chakula jioni hii baada ya kutoka kule kwenye mkutano, kachukua lile lisahani kubwa, nikaenda kwa wale wanaogawa chakula, wakaniwekea ubwabwa. Kuna kasehemu kwa kuweka ubwabwa, sehemu ya pili wakaniwekea kuku. Wakati ule kuku alikuwa anakatwa katikati nusu, unakula nusu ya kuku. Kwa hiyo kuku mnakula watu wawili, wanafunzi wawili, miaka hiyo. Nikawekewa, nikaenda nikakaa kwenye meza, nikakaa kwenye meza. Nilipokaa kwenye meza nikashangaa, nina sahani yangu ina ubwabwa, ina kuku amekaangwa kwenye viwango vinavyokubalika kimataifa. Lakini huwezi kuamini, nilishindwa kukata hata mnofu mmoja kwenye ile kuku. Nikaiacha nikarudi bwenini. Kuna kitu kiliingia kikajaza ile sehemu ambayo chakula hakiwezi kupata nafasi pa kupenya kiingie. Haleluya. Baada ya kuwa nimefika sasa kwenye bweni langu, nikavuta draw namna hii, kuivuta draw nikakuta kitu kinaitwa stopwatch. Wangapi wanaifahamu stopwatch? Hebu inua mkono. Wako wengi wasiofahamu. Stopwatch ni saa ambayo wanaokimbia riadha ukisema sema on your marks, get ready, go. Ila kusema go, anaibonyeza inaanza kuhesabu dakika au sekunde utakazotumia, kama ni kuzunguka mara moja. Ukifika anaibonyeza yenyewe inamwambia umetumia sekunde 50. Hiyo ndio stopwatch. Nilipoiona stopwatch yenyewe ikanisemesha. Hebu sema ikanisemesha. Ikaniambia hivi, uliniiba na kwa sababu umeokoka nirudishe uliponiiba. Oh. Ukiokoka unasemeshwa vitu vilivyo tofauti, vinakusemesha, vinakwambia wewe umeenda ufalme mwingine, umetuacha sisi wa ufalme wa giza, basi turudishie vitu vyetu. Kesho yake nikaichukua ile stopwatch, nikasafiri kilomita 25 mpaka Kibaha ambapo nilisoma high school. Kufika Kibaha nikamwona mwalimu mkuu, nikakuta wameshabadilisha mwalimu mkuu aliyekuwepo ameondoka, amekuja mwingine. Nikamwambia mwalimu mkuu, unijui, nimesoma hapa mimi 72, 73. Sasa nikamwambia wakati nikisoma kuna kitu hiki kinaitwa stopwatch niliiba hapa nikaondoka nayo, lakini nimekutana na Yesu, ameokoa moyo wangu na sauti ndani mwangu ikaniambia niirudishe. Kwa hiyo mwalimu, pokea hii stopwatch, ni mali ya shule, nimeirudisha. Akanitazama kuanzia kichwani mpaka miguuni, akarudia kichwani mpaka miguuni. Nikamwambia vipi? Akasema hivi, nimekuwa mwalimu mkuu kwa miaka kadhaa, Sijawahi kupata ushuhuda kama huu. Nikamwambia ndio umeupata kwa mtu aliyeokoka. Nazungumzia juu ya shitaka la dhamiri, ushuhuda wa dhamiri. Paulo anasema ya kwamba, anasema hivi Paulo anasema, anaandikia Wakorinto, anasema kwa maana kujisifu kwetu ni huku ushuhuda wa dhamiri yetu ya kwamba kwa utakatifu na weupe wa moyo utokao kwa Mungu, si kwa hekima ya mwili, bali kwa neema ya Mungu tulienenda katika dunia, hasa kwenu nyinyi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni shitaka la dhamiri. Mtu ukiokoka alafu ukakuta dhamiri haikushitaki, haikusemeshi, haikuhukumu, basi wewe umeikamata dini, lakini kuokoka hakujapatikana kabisa kabisa. Sasa siku moja nilisafiri kutoka Dar es Salaam, nikaenda Moshi, nikapewa nafasi nikahubiri, nikaenda Arusha nikapewa nafasi, nikaenda Nairobi, nikatoka Nairobi nikaenda Musoma mpaka Ukerewe mpaka Mwanza mpaka Nzega, nikamaliza Dodoma, nikawa nimepanda mabasi makubwa 75 na nikahesabu madogo 10 na kitu. Na nilipofika kwenye kanisa niliyohudumia, nikauliza swali moja washirika niliwakuta, nini maana ya kuokoka? Hamwezi kuamini, kwenye kanisa moja wanaosema ni Wakristo wanasali kama familia moja, nilipata majibu manne tofauti. Na kama kanisa moja kama hili likitoa majibu manne tofauti ya maana ya kuokoka, ina maana kila mmoja ana maana yake ya kuokoka, na zile maana zikipishana, ina maana kuokoka kwenyewe nako kunapishana. Mmoja kwa mfano aliniambia hivi, nilipomuuliza nini maana ya kuokoka, hata hapa sasa nikiuliza huu mstari hapa, nikiuliza nini maana ya kuokoka, kuna majibu utapata hapa yatapishana na mstari huu, tuache huu wa watoto hapa, alafu yatapishana na huu mstari. Mmoja alisema hivi, kuokoka ni kuacha dhambi zote. Nikasema very good, very good, very good. Kama ni kuacha dhambi zote, very good. Nikamuuliza, tangu umeokoka haujawahi kusema uongo? Haujawahi kula zaka? Akainama hivi. Alipoinama nikaelewa kwamba jibu lake si sahihi. Mungu asifiwe sana. Nikajua jibu lake sio sahihi, kwa sababu lingekuwa sahihi angelitetea. Na ni ukweli usiopingika kwamba wako watu hapa tangu umeokoka ukamkiri Yesu kwa kinywa chako, kuna madudu umefanya na unaelewa kilichokusaidia ni kwa sababu waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 unasema tukiziungama dhambi zetu yeye ni mwaminifu hata atusafishe na dhambi na udhaifu wote. Kwa hiyo unapoungama unapata usafisho. Hiyo ndio tumaini tu linalokusaidia. Lakini kuokoka sio kuacha dhambi zote. Na wala kwa kusema hivyo usifikiri nimehalalisha mtu aliyeokoka atende dhambi. No, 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 no. Big no. Big no. Ila nitakapofika huko nitakumalizia kukueleza maana ya kuokoka. Ila sasa nashawishiwa niende jambo la pili hapo. Baada ya kuzungumzia ushuhuda wa dhamiri kwenye huu mstari au shtaka la dhamiri, amezungumzia neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Hapa kama kuna kitu niliwahi kufundisha kwenye kanisa moja siku 8 juu ya neema ya Mungu, nikajikuta hata nusu ya mafundisho sikuweza kufika nilipogusa neema ya Mungu. Kuna kitabu kimoja nilikipata kina tafasiri neema ya Mungu kwa Kiingereza, kinasema hivi, nilikipenda sana. Kinasema hivi: the grace of God is the unmerited favor and merciful kindness by which God exerting his holy influence upon souls turns them to Christ and keeps and strengthens them and increases them in Christian virtues. Hicho kitabu kinasema neema ya Mungu ni msukumo wa kimungu unaotoka kwa Mungu ambao muhusika hastahili kupewa, yani hajafanya lolote ambalo linampa stahili kwamba anastahili. Huu msukumo wa kimungu unapomuingia muhusika, kwa sababu ni msukumo ulio wa kitakatifu, unapomuingia unamsukuma kukataa dhambi, unamwezesha kuziacha dhambi, alafu unamuunganisha na Kristo. Haleluya, haleluya, na kusababisha aendelee viwango vya Kikristo. Si kama kuna mtu amenisikiliza. Kwa lugha rahisi nataka kusema hivi. Wokovu, Mungu kama ndiye anakuokoa, kama inavyosema Waefeso 2:8 inasema tumeokolewa kwa neema wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tumetengwa, tumewekwa, tumeumbwa kwa ajili ya matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyaweka tuweze kuenenda nao. Sasa waka niwaambia watu, ile neema ikikupatia fursa ukapata kuokoka, hautaweza kuimaliza hii safari pasipo ile neema. Na ndio maana nilifundisha somo la neema, kuna maono ya neema, wala siachi kueleza maono ya neema, na hasa nikisoma sura ile ya 14 ya Waebrania, Paulo anaandika kwa Waebrania, anasema ya kwamba tusiipungukie neema, na anaeleza ukitaka kujua ishara ya kwamba neema imepungua kwenye maisha ya mtu, anasema shina la uchungu lisije likachipuka, likichipuka linawasumbua wengi, alafu linawanajisi wengi. Shina la uchungu ukilikuta linafanya kazi ndani ya mtu, elewa neema imepungua kwa mtu huyu. Mungu asifiwe sana. Muda hautoshi kulizungumzia hili jambo, lakini jambo la nne, la tatu, anasema sasa Paulo baada ya kueleza kwamba juu ya shtaka la dhamiri au shuhuda wa dhamiri, akaeleza neema, anaeleza kuenenda kwa utakatifu, holiness. Biblia nyingine linasema a devout and pure motives. Hilo nililipenda, pure motives. Utakatifu ni kuwa na pure motives, nia safi ndio utakatifu. Nilikuwa nirudie tena, nisogea hapa karibu. Kuna mtu anauliza utakatifu nini? Tukizungumza kwa maneno machache, utakatifu ni nia safi, nia safi. Yaani kama kuna vitu vinatakiwa ukamate, ni nia safi, na nia iko kwenye nafsi ya mtu. Ndani ya nafsi kuna mawazo au akili, alafu kuna hisia ambayo mtu anajisikia, alafu kuna utashi. Sasa hivi vinaitengeneza nafsi. Mmoja pasta nilizungumza juu ya moyo. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ukilinda. Moyo sio huu unao pump damu, na huu unao pump damu kwa kweli unahusika na huu mwili, lakini moyo unaosemwa na Yeremia kwamba ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Alafu na Mithali unasema linda sana moyo wako. Huo moyo nilipofuatilia katika mabuku makubwa kabisa ya mafafanuzi yakaniambia hivi, moyo ni eneo ambalo lina ofisi mbili. Hebu sema ofisi mbili. Ofisi moja inakamata kwenye roho, alafu ofisi nyingine inakamata kwenye nafsi. Chochote kilicho kwenye roho kikitaka kije kwenye nafsi lazima kipite kwenye moyo, maana ndio kuna ofisi. Chochote kilicho kwenye nafsi kikitaka kiende kwenye roho lazima kipite kwenye moyo, maanake ndio ofisi yenyewe. Kwa hiyo moyo ndio mtu mwenyewe, na hapo kwenye moyo ndipo mabadilisho yanafanyika yanayotoka kwenye roho Kuja kwenye nafsi na kutoka kwenye nafsi kuja kwenye roho. Mungu atusaidie sana. Sasa nia ikiwa safi, ukitaka kumshinda shetani unamshinda kwenye mawazo. Mawazo yakipitishwa yakataka kuingia kwenye utendaji yanaitwa nia. Ndio maana Yesu alieleza katika mahubiri yake ya mlimani, ambayo siku moja pasta nilisikia wivu wa karibu maandiko. Ule wivu ulitokana na mama mmoja alitoa ushuhuda wake kwenye mtandao. Yule mama ushuhuda wake ulikuwa mkali sana. My God. Hebu sikiza, wangapi wanataka usikilize? Hapa kuna watu hawataki kusikiliza. Wangapi wanataka usikilize? Yule mama alisema hivi, mchumba wangu aliponichumbia akaniambia hivi, sikia, ili nikuchumbie na kupa kazi ya kukariri maandiko, ukariri yakae kabisa kichwani. Oh! Akauliza maandiko gani? Akamwambia kitabu kizima cha Wakolosai kina sura 4. Kariri sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ukizimaliza sura zote 4, basi utasimama mbele yangu uanze kumimina yale maandiko. Hapo ndipo utakuwa mchumba wangu. Oh, unaonaje hiyo? Unaonaje hiyo? Unaona hizo masharti ya uchumba mwenzako anavyoseti akariri. Wakati anamwambia hivyo, yeye ameshakariri Mathayo yote, ameimeza mahali pamemeza. Anamwambia yeye, nataka kitabu cha sura 4 tu. Achana na Mathayo, sura 4 tu kinachoitwa Wakolosai. Yule dada akasema okay, very good. Akaingia kukariri sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, sura ya nne. Hatimaye akasema tayari nimekariri. Akasema simama hapo, anza kueleza. Akaanza sura ya kwanza ya Wakolosai, akaenda ya pili, akaenda ya tatu, akaenda ya nne, akamaliza. Akasema yes! Akaweka vyema kwamba sasa wewe umekuwa mchumba wangu. Sasa yule mama akaolewa, na kwa kupunguza maelekezo na ushuhuda akasema haiwezekani wewe unipite. Wakati sasa anamuoa huyu mwanaume ameshakariri Agano Jipya lote. Ukianzia Mathayo anaweza akasimama hapa, wewe utafungua, yeye afungue mpaka Ufunuo sura ya 22. Yule mama akasema okay, na mimi ninaingia kwenye hilo zoezi. Akaanza kukariri kuanzia Mathayo, akaikamata Mathayo, akakamata Marko, akaenda Luka, akaenda Yohana, akaenda Matendo ya Mitume, akaenda Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili. Miaka 45, huo ni ushuhuda anatoa, miaka 45 kwenye ndoa. Mungu alimpa neema na yeye akawa amekariri Biblia nzima tangu amini Agano Jipya, tangu Mathayo mpaka Ufunuo akawa amemaliza. Kwa hiyo akawa anatoa ushuhuda. Kati ya mambo aliyotoa ushuhuda ambayo kama kuna mtu hapa anataka ajaribu, alisema hivi: ubongo wa mwanadamu una uwezo wa kukamata mambo yanayozungumzwa haraka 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 haraka. Labda ndio maana wainjilisti wanazungumza haraka haraka ili bongo za watu zinakamata. Akasema ukitaka kariri lazima ufanye haraka haraka, yakisamka haraka haraka yakaingia kwenye ubongo, yanatulia, hayatoki. Nami nikaanza kukariri Mathayo niliyotaka kukusomea hapo, sura ya 5. Nikaanza nikasema hawezi kunipita yule mwanamke, na mimi lazima ni wewe. Nikaanza sura ya 5 mstari wa kwanza. Naye alipoona makutano akapanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake akamwijia, akafungua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wao. Nikazipiga zile heri heri mpaka nilipofika kuzimaliza heri zile heri, nikakuta kuna heri moja ilinitia uchungu mpaka nikasema hapa mbona kuna hatari sana, ukikariri yanakuhukumu mpaka hautaweza kufanikiwa mpaka yatendee haki. Nilikuta ni heri moja ninasema, heri wenye moyo safi, kwa maana hao watamuona Mungu. My God, my God. Ndio maana bila moyo safi hakuna kitu kinaitwa kumuona Mungu.
Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo anawaandikia Wakorintho anasema nimeenenda kwa utakatifu, kwa utakatifu. Nimeenenda kwa utakatifu. Yaani hii ni kitu muhimu sana. Nimeenenda ushuhuda wa dhamiri ya kwamba kwa utakatifu nimeenenda hapa duniani hasa kwenu ninyi. Nilipolifuatilia ile Biblia inasema nimeenenda kwa nia safi yenye kujitoa. Nia safi alafu koma, hiyo nia safi alafu inajitoa. Yaani hapo ndio unaweza ukazalisha kitu kinaitwa utakatifu. Nia iwe safi alafu ikufikishe mahali pa kujitoa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inaeleza juu ya Nuhu. Ukisoma kitabu cha Waebrania, Waebrania anasema Nuhu alimpendeza Mungu. Alipofika viwango vya kumpendeza Mungu, Biblia inasema Mungu akamtwaa. Nuhu hakufa, akamtwaa. Lakini inasema kabla ya kutwaliwa kwake alikuwa na huo ushuhuda kwamba alimpendeza Mungu. Ile nia ikikaa vizuri alafu ukajitoa, utaingia eneo linaloitwa utakatifu. Sema amina. Jambo la nne kwenye huu mstari, kuenenda kwa weupe wa moyo utokao kwa Mungu. Anawaambia Wakorintho ya kwamba ushuhuda wa dhamiri yetu ya kwamba kwa utakatifu na weupe wa moyo utokao kwa Mungu, weupe wa moyo utokao kwa Mungu, si kwa hekima ya mwili, bali kwa neema ya Mungu tulienenda katika dunia na hasa kwenu ninyi. Weupe wa moyo, sincere. Kiingereza kinakuwa na nguvu, mimi sijui kwa nini Kiswahili chetu kinakosaga maneno. Siku moja nilitafuta, niliposoma Yohana sura ya 15, Yesu anasemaje? Mimi ndiye. Mbona mnisikii? Mimi ndiye. Endelea. Na nini? Baba yangu. Alafu anafanyaje? Kila tawi linalozaa anafanya nini? Analisafisha. Alafu na lisilozaa anafanyaje? Sasa vile Biblia ilipolipata ikaniambia, sio kama ya kwenda kusema, ilisema hivi: kila tawi linalozaa hulisafisha ili lizae matunda mengi tena makubwa alafu matamu. Ikaweka koma. Alafu ikasema hivi, kila tawi lisilozaa na lililokoma kuzaa. Kuna lisilozaa, kuna lingine lilikuwa linazaa lakini limekoma na lenyewe linakatwa. Mjibu mwambie jirani yako, ukikoma kuzaa unakatwa. Kwa hiyo sincere, weupe wa moyo, walipotafuta neno gani linaweza likafaa kueleza sincere. Mtu ambaye ni sincere ni mtu mkweli, mkweli. Si kama kuna mtu ananiambia, ananisikiliza hapa. Tumekuwa na kikao wakati wale vijana wangu, nafikiri ulikuwepo wakati ule kwenye kanisa, tulifanya kikao na baraza. Kijana mmoja tukapata habari kwamba amefanya zinaa, tukamuita, tumesikia hizi habari. Hapana, akakataa. Okay, tukikataa sasa tutakulazimisha. Tukaleta shahidi. Shahidi alipofika akaeleza, tukashangaa. Yule aliyekataa, tulipoleta shahidi akakubali. Tunaona huyu hana weupe wa moyo. Sincere ni mtu ambaye ni mkweli. Na hili nilijifunza nilipokuwa Sinza Mwaka ule wa 80 na ngapi na tatu na nne hivi, kuna nyumba moja walikuwa nimeenda pale kuwasalimia, ni jirani tu, nyumba ya upande wa pili kutoka pale nilipokuwa nimekaa. Sasa nimeingia kwenye ile nyumba nikakuta ndio kwanza wametenga chakula pale, wanataka kula. Sasa mimi sikujua kilichokuwa kimefanyika, kumbe waliposikia mtu anabisha hodi wakaingiza uvunguni huku. Sababu ilikuwa ni chumba kimoja. Wakajibaraguza baraguza pale, akazungumza. Sasa mimi baada ya dakika mbili nikasema, jamani, mimi kuna mahali naenda, kwa hiyo naomba tu mniruhusu niondoke. Wakaruhusu nikaondoka. Sasa kumbe nilipoingia nilikuwa na kitabu fulani nikawa nimekiacha kwenye kile kiti. Nimeenda hapa mpaka kwenye barabara ya lami, nikakumbuka kwamba nimeacha kitabu. Nikarudi. Kufika mlangoni kabla sijabisha, nikasikia mule ndani anasema, afadhali bwana ameondoka, maana yake chakula chetu hiki kisingetutosha. Naye anatembea tembea mno kwenye nyumba za watu mchana mchana huu. Wanamaliza kusema hivyo, hodi ninaingia hivi. Ndio chakula wameweka hapo. Karibu karibu bwana, karibu karibu. Sasa wewe kweli unaweza ukamwambia mtu karibu wakati amekusikia unasema, si unaona unafiki huo? Sasa weupe wa moyo, Paulo anasema alitumia weupe wa moyo ambao hawa watu hawa wa Korinto hawa alifanya hii kazi kwa weupe, alienenda kwa weupe wa moyo utokao kwa Mungu. Alipoweka neno utokao kwa Mungu, basi nikasema basi hili hakuna unaweza weupe wa moyo ukishatoka kwa Mungu unaweza ukaukosoa wewe, kwa sababu weupe wa moyo alafu unatoka kwa Mungu, na ndio uwe mwenendo wako, na Mungu atusaidie katika hilo. Amen. Sasa mistari mingine miwili, kwa sababu nimefafanua sana huu wa 12, mingine nitaisema tu kwa haraka. Wakorintho wa pili sura ya pili 17 inasema, sisi si kama wengine waligoshiwa neno la Mungu, bali kwa weupe wa moyo kama kutoka kwa Mungu, mbele za Mungu twanena katika Kristo. Hapa hii ni sura nyingine, lakini analirudia weupe wa moyo kama kutoka kwa Mungu, alafu anasema ananena katika Kristo mbele za Mungu. Sema amina. Na Waraka wa pili sura ya 4 mstari wa 2, lakini hili hapa anasema lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika, wala hatuenendi kwa hila wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli, wajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikinishuhudia mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Huu mstari niliufuatilia katika Biblia moja ya Kiswahili inaitwa Habari Njema. Nataka usikilize, imesema hivi, nimeuandika. Inasema tumeacha kabisa mambo yote ya aibu na ya kisirisiri. Hebu sema ya kisirisiri. Kwenye makanisa ya walokole kuna mambo mengi ya aibu, alafu kuna mengine ya kisirisiri, ya kisirisiri. Paulo anasema tumeacha kabisa mambo yote ya aibu na ya kisirisiri. Hatuishi tena, anaendelea anasema hatuishi tena kwa udanganyifu. Kwenye makanisa kuna mambo mengi ya udanganyifu. Na kama kuna vitu pasta, mimi naona ni vigumu kwa washirika, hawa washirika wako waeleze, wakitaka kumkopa wasikope mshirika. Ukitaka kukopa nenda kanisa lingine, hata la TAG akope kule, ili uendelee kusali hapo. Hey, nakushauri. Hakuna kitu naona kinaleta uchungu na masimango yasiyoelezeka. Unamkopa mpendwa, tena anakuja amenyenyekea, nina shida mpendwa, ada ya shule mtoto anafukuzwa, mpaka na machozi yanamlengalenga, mpaka unasema okay, basi hii hela japo kwani nilikuwa nimepanga mambo mengine, ngoja nimpatie. Unampa ule mpendwa. Haya, alafu unamuuliza.
Nitazipata lini? Anasema mpendwa, baada ya mwezi tu, baada ya mwezi unapata. Haya, unasubiri kwa imani, mwezi unaisha, unategemea zinakuja, hazileti, alafu hakuambii kwamba amekosea kuzipata. Unaona? Haya, wewe unapata shida, ile shida ya hela, macho yote yanamulika, yanasema lile deni maskini, ile hela niliyopeleka kule irudi, ndio jibu lake. Ole wako uje umwambie mpendwa, vipi ile yangu niliyokukopesha? Usinibabaishe babaishe. Kwani hiyo 100,000 yako ni nini? Hiyo 100,000 ni hela ndogo sana. Unanibabaisha babaisha, unanifuata fuata. Acha kunifuata. Anakuwa mkali kuliko pilipili. Alipokuja kukopa alikuwa muungwana, lakini wewe ukida, na ndio maana hapa Waswahili walisema kukopa ni nini? Kulipa. Kwa hiyo Paulo anasema tuache kabisa mambo ya aibu na ya kisirisiri. Hatuishi tena kwa udanganyifu wala kwa kulipotosha neno la Mungu, bali kwa kuidhihirisha kweli. Twajiweka chini ya uamuzi wa dhamiri za watu mbele za Mungu. Hapa sijui kama kuna mtu anafuatilia vizuri ya leo. Sura ya kwanza alisema dhamiri zetu, yaani dhamiri yake Paulo ilikuwa inamshuhudia, inamshtakia. Hii sura ya 4 anazungumzia dhamiri za watu wengine ndizo zinashughulika kumshtaki. Kwa hiyo kama dhamiri yako haikushtaki na za wengine hazikushtaki, basi mwenendo wako hakika kabisa uko vizuri. Sema amina. Sasa nimalize sasa kwa kueleza wokovu jinsi ulivyo. Twende kitabu cha na kitabu nitaka kukiacha. Matendo ya Mitume, tumalize kwanza Matendo ya Mitume sura ya 24 mstari wa 16. Naomba kama umefika hapo tuweze kusoma pamoja. Matendo 24:16. Matendo sura ya 24 mstari wa 16. Haya ni maneno ya Paulo anajitoa ushuhuda wake. Mstari huo tu mmoja wa 16 unasema hivi: nami najizoeza katika neno hili niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele za watu siku zote. Narudia Matendo 24:16. Nami najizoeza katika neno hili niwe na dhamiri isiyo na hatia, dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele za watu siku zote. Kuna Biblia inaitwa AMP. Hili waga nalipenda sana, lina mafafanuzi mazuri sana katika maandiko. Hili limeandikwa na mwanamke. AMP linasema hivi: I always exercise and discipline myself, mortify my body, deadening my carnal affections, bodily appetites, worldly desires, and enduring in all aspects to have a clear, unshaken, blameless conscience, void of offense towards God and towards men. Hili ni huyu mwanamke alilieleza vizuri hili andiko. Ngoja nikueleze, alisema hivi. Alisema hivi, kila wakati nafanya mazoezi na kujipa nidhamu. Hapa kama kuna Wakristo wanataka utakatifu, kama yuko mtu anataka dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele za watu, unabidi ufanye mazoezi alafu ujipe nidhamu. Najipa nidhamu nikiua tamaa za mwili, nikiua tamaa za dunia, Ukijitahidi katika maeneo yote kuwa na dhamiri safi isiyotikiswa, isiyolaumika, isiyo na kosa lolote mbele za Mungu na mbele za watu. Unaona? Unaweza. Sasa anasema anajizoeza. Ina maana ni swala la zoezi. Kuna mtu sikia, kuna kitu mimi nilishangaa sana. Nikasema mwanadamu ana mitihani mikubwa. Angalia mtihani. Kuna mgeni anakuja kanisani hapa kwa mara ya kwanza, hujawahi kumuona popote, ni mara ya kwanza anasimama, Bwana asifiwe. Yaani wewe uko pale hajakufanyia jambo lolote baya, halafu unajisikia kumchukia wakati hajakufanyia chochote kibaya. Yaani tu kule kusimama kwake pale tu kwa kuona sura yake, wala sio sura inayofanya mtu, basi unamchukia tu pasipo sababu. Unaona mwanadamu alivyo na shida. Sasa ukikuta roho kama hiyo inakusukuma, unamchukia mtu, hajakukosea, hajakukopa, akaacha kukulipa, lakini unamchukia tu out of nothing, out of nowhere. Basi hiyo kitu dhamiri sasa lazima uishughulikie, kwa sababu hapo ni ya shetani kabisa katika uhalisia wake. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo hili zoezi ukijipa nidhamu, nilipofuatilia hili zoezi Paulo akajieleza tena kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 9 nafikiri mstari wa 27, akasema maneno haya. Nikaliogopa sana hili zoezi kwa sababu nilipolifuatilia nikakuta sio zoezi ambalo watu wengi wanaweza wakalifanya. Sura ya Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 27 anasema, na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Na utesa mwili wangu. Niliposoma katika ile Biblia ya AMP nikasema hivi, na upatia mwili wangu mazoezi magumu, mazoezi magumu ili kukomesha mwili na tamaa zake na kila kitu kilichomo kinachoweza kunisababisha nikakosa ufalme. Anawekeza mazoezi magumu, na hapo sasa inamwezesha aweze kupata ufalme. Mungu atusaidie sana. Sasa nije nieleze sasa Waefeso ninapomaliza. Waefeso sura ya 4. Nina hamu ya Waefeso sura ya 4 kwa sababu hapa Paulo anaeleza swala la utakatifu katika uhalisia wake. Na ninaamini kuna mtu hapa anataka uone utakatifu katika uhalisia. Waefeso sura ya 4 tutasoma mistari mitatu. Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 hadi 24. Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 hadi 24. Biblia inasema hivi, 22, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Neno nia linakuja tena hapa. 24 sasa anahitimisha pale, anasema mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Mkavae utu mpya. Huo mtu mpya umeumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Nilipokuwa nikilifuatilia hili andiko, linaonyesha kama kuna mavazi. Utu wa zamani ni kama vazi, ni gauni au ni shati na suruali ya zamani. Anasema unatakiwa uivue kwa malengo kwamba kuna shati mpya na suruali mpya, hapa kuna gauni mpya. Vazi la zamani unalivua, alafu unavaa hili vazi jipya. Sasa sikiliza hapo, anasema unapoondoa lile vazi la zamani alafu ukaweka vazi hili jipya, kwenye mifano ya nje unaondoa, unavaa, Ni rahisi sana mtu kuelewa, lakini kwenye wokovu sasa, unapotoa utu wa zamani alafu unaleta sasa utu mpya, kuna kugeuzwa kunatokea. Waingereza wanatumia neno zuri sana, transformation. Ile transformation inapotokea inabadilisha kabisa, inakubadilisha kabisa kutoka mtu wa zamani alafu unakuwa mtu mpya. Sasa baada ya hiyo badiliko, sikia huo mstari unaofuata unasema hivi, unasema mfanywe wapya katika roho ya nia, nia zenu. Hapa anazungumzia nia. Nia, kumbuka, ni mawazo yanayokwenda sasa kutekelezeka kwenye nia. Sasa hapo unatakiwa sasa nia yako iweze kubadilishwa kwa neno la Mungu. Hebu sema ibadilishwe kwa neno la Mungu. Kanisani pasta, mimi ninasoma Biblia kifamilia. Nimewatengenezea karatasi ambayo kila Mkristo mwanafamilia anapewa asome kila siku. Tulianza tarehe 30 mwezi wa kwanza kitabu cha Mathayo. Tarehe ngapi jamani mwambia? Mwezi 2023 mwaka huu tarehe 30 Januari tulianza kusoma. Sasa tumeweka sura 4 mpaka 5 ambazo natakiwa usome kila siku. Na kitu kilichonishangaza pasa, na mpaka sasa sijaelewa jibu lake, washirika wale 100, 95% wameshindwa kutenga dakika 25 kwa wasomaji ambao spidi zao zinakubalika kimataifa. Wale ambao wanasoma polepole wanahitaji dakika 35. Sasa kinachonishangaza pasa, yani washirika masaa 24 ambayo Mungu amempa kila mtu wanashindwa kabisa kabisa, 95% hawawezi kutoa muda wa dakika 35 wasome maandiko kama tulivyojipangia kwenye utaratibu wa kanisa. Nilishindwa kabisa. Alafu sasa nikajiuliza, what are they doing all those 24 hours? Wanafanya nini masaa yote 24? Okay, tutoe manane ya kulala ambayo ni lazima. Na wale wafanyakazi tutoe manane mengine ambayo unawajibika kazini. Unabaki kama ngapi? Mbona hata mnijibu? Hesabu ile namna inawashinda. 24 toa 8, alafu toa 8 nyingine, unabakiza ngapi? Unabakiza ngapi? Unaweza mkawa huko. Unabakiza 8. Hayo masaa 8 si wewe ndio unaamua ufanye nini? Ukiamua kuongeza kulala tena mchana si wewe. Ukiamua kufua si wewe. Ukiamua kwenda kushangaa shangaa Kariakoo, hela zenyewe huna, unazunguka tu kule. Unaenda window shopping. Hata unacho shop ukijui. Sasa haya masaa 8 yanayobaki tumetoa yale ya lazima. Unashindwaje kwenye masaa 8 multiply 8 hours by 6 unapata dakika 100. Hapo nihesabu tena imekuwa 480, dakika 480. Unashindwa shindwaje kutoa dakika 35 usome mafungu ya maandiko? Wameshindwa. Juzi nikawa naulizia mmoja mmoja, hey, wewe umefika wapi? Mmoja akanifurahisha akasema, mimi niko Wakorintho wa pili, mimi niko Warumi, mwingine niko Yohana. Mmoja nikamshangaa, tangu tarehe 30 Januari mpaka sasa tuko mwezi wa 4 bado yuko Mathayo. Alipoingia Mathayo hakuweza kutoka kwenye Mathayo. Kabla ya hii tulisoma kitabu cha Agano la Kale, tukaanza kitabu cha Mwanzo, alafu Kutoka, na kwenyewe nilishangaa sana. Mtu mmoja niliyemshangaa, tumetoka Mwanzo akafanikiwa, alipoingia kitabu cha Kutoka akashindwa kutoka kitabu cha Kutoka, akabaki Kutoka, hakuweza kutoka.
Nikawa najiuliza hivi kweli, kwa sababu hii Biblia ndiyo ramani ya kwenda mbinguni, ndio inayokueleza utakatifu. Huna muda wa kuisoma. Hivi kweli utakuwa mtakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu? Nimesikia kwaya hapa inaimba asubuhi juu ya utakatifu. Bila kusoma maandiko hutaweza. Mungu atusaidie sana. Nasema Mungu atusaidie sana. Nilikuwa nchi moja inaitwa Sweden. Sweden pasa lile kanisa nilisali. Lina gorofa ya kwanza, alafu kuna gorofa ya pili. Lile kanisa unaingia ule mlango wa kuingilia, wanakuuliza wewe unazungumza lugha gani? Ukisema Kiingereza wanakupa redio ya Kiingereza. Ukisema Kifaransa unapewa redio ya Kifaransa. Sababu hao wanahubiri kikwao Kiswedish. Sasa unaweza ukakaa hapa chini, ukakaa ghorofa ya kwanza au ukakaa ghorofa ya pili. Zote unaweza ukaona madhabahu hapo. Siku moja pasta akasimama, leo tunakwenda kusoma Biblia kwa mbio za marathon. Nikamuuliza jirani, mbio za marathon ndio nini hiyo? Akaniambia tutasoma Biblia kutoka mwanzo nani stop, bila kusimama, toka mwanzo mpaka Ufunuo. Nikasema hakutakuwa na kulala wala kwenda huko. Akaniambia kule chini kuna chumba kilikuwa chini ya ardhi. Kule chini ya ardhi kuna hoteli, kama nyumbani ukunywa chai, wanasema usijali, ukienda kule chini utapata chai. Lakini pia pembeni kuna redio ya kanisa. Mshirika anayeshindwa kuja kanisani kama hapa, anakaa tu nyumbani, anafungua redio ya kanisa, anasikia mambo yote ya kanisa akiwa nyumbani. Kwa hiyo yule akaniambia tutapangwa zamu hapa kuanzia jioni hii, watu wataanza saa 12, kila mtu anasoma kwa nusu saa. Kwa hiyo wa kwanza atasoma, atamaliza, anaenda nyumbani, anafuata mwingine na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Nikasema na mimi nitaenda nikasomea, kuna Biblia yangu ya Kiswahili. Kwa hiyo tulianza jioni, mtu yuko nyumbani akifungulia anakuta tumefika Kutoka. Alafu akifungulia anakuta Yoshua, akifungulia anakuta Samueli wa kwanza, akifungulia anakuta. Siku ya kwanza masaa 24 yakaisha, siku ya pili masaa 24 yakaisha, kufikia siku ya tatu ndio wakafika kitabu cha Ufunuo. Nikauliza sasa, nikamuuliza yule jirani yangu, maana yake ni nini hii ya kusoma Biblia nzima kupitia redio? Wanafanya hivyo mara moja kwa mwaka. Akasema tunaondoa dhana kwa washirika. Kuna washirika wanasoma Biblia kwa kupiga ramli kama mganga wa kienyeji anavyopiga ramli. Wanafanya hivi. Sasa ni wakati wa kusoma Biblia. Popote Mungu anafumba macho. Popote Mungu utakapoweka kidole changu hapo hapo kuna neno la kunisemesha. Hey! Anafungua hapa kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Anasoma sasa. Sulemani alikuwa na shamba la mizabibu huko Belahamoni, akawakodisha walinzi hilo shamba lake la mizabibu. Kila mtu atoe kipande 1000 cha fedha kwa matunda yake. Sasa mbona hapa ndio kabisa sielewi. Inaonekana Mungu hajajibu maombi yangu. Sasa Mungu, niliwahi kufungua kabla hujajibu. Sasa sikiliza Mungu, hapa nimeweka kidole ndio penyewe. Hapa ndio penyewe. Ezekieli 44. Na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote, kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la kuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi, ili kulikalisha baraka juu ya nyumba yako. Makuhani hawatakula nyanafu wala aliyedaruliwa, ikiwa akiliwa akiuawa na ndege au mnyama. Sasa mbona bado sielewi? Nafikiri Siku ya leo Mungu hayuko tayari kujibu maombi yangu. Kesho nitakuja tena ni wewe ukisoma kwa kufanya hivi, wewe na mganga wa kienyeji hamna tofauti. Wewe unabashiri kwa kutumia Biblia, yeye anatumia matunguli yako. Hivi kweli kwa kufanya hivi kurasa zote utabahatika hata kuzifunua? Kuna kurasa kabisa mpaka tunakuzika hautazifunua kabisa. Lazima usome Biblia kwa utaratibu endelevu, kama ni kutoka mwanzo mpaka ujikute umefika Ufunuo, angalau mara moja huo umepitia kwa mwaka. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Sasa maandiko ndiyo yanayobadili ile nia. Yaani shida, kuna watu hawaelewi kuokoka, roho ndiyo inayookoka. Ukishampokea Yesu, it's okay, roho yako imezaliwa mara ya pili. Kumbuka Yesu mwanzo tunaambiwa kwamba mtakapokula matunda ya mti huu hakika mtafanya nini? Walikufa. Adamu na Hawa walikufa. Mbona mniitikii? Hawakufa. Kwa hiyo nani muongo? Mungu. Mungu alisema, alimwambia Adamu, miti yote ya bustani mwaweza kufanya nini? Lakini huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya musile, musile. Hapo kweli ni kwamba ilikuwepo katikati ya bustani miti mingapi? Miwili. Mti wa uzima na mti wa kujua mema na mabaya. Na ndio maana nyoka alipomwijia ya Hawa akamuuliza eti, akaanza neno eti Mungu amewakataza msile matunda ya miti yote ya bustani. Akasema tumekatazwa mti ulio katikati ya bustani. Asijue kwamba katikati ya bustani kulikuwa na miti miwili. Shetani akajua kumbe hajui kwamba alichokatazwa ni nini. Ambia ni kwa sababu ukila utafanana. Kama mnanisikiliza. Hawa alikula hakula. Alikufa hakufa. Kwa hiyo Mungu mwongo. Mungu mwongo eti. Alikufa, roho yake ilikufa, ilikufa kabisa. Na neno ukienda kusoma kitabu cha Ufunuo utakuta Biblia inasema hii ndiyo mauti ya pili. Kuna mauti ya kwanza, alafu kuna mauti ya pili. Lazima ujue zinatengana. Mauti ya kwanza mtu wa ndani anatoka humu. Mauti ya pili unatengwa na Mungu milele na milele na milele na milele na milele. Kuna mtu mwingine anafikiri baada ya Mungu kuchoma atafika mahali anasema nimewachoma sana, ngoja niwatoe sasa. We. Mungu si muongo. Nilipokuwa chuo kikuu na mshuhudia kijana mmoja kuokoka, aliniambia kuna watu nyinyi hamjapata shuhuda nzito. Aliniambia, alipiga kifua hivi, hey, kijana umeokoka kwa Yesu, hey, sawa kweli. Akasema na mimi nimeokoka kwa shetani wangu. Nikamsema unasemaje? Akaniambia nimeokoka kwa shetani wangu. Hapa akaanza kusema Biblia yetu inasema shetani anatoka kwenye moto na mimi nitakuwemo humo pamoja naye. Nitakuwa nafukua moto hivi. Naangalia waliomo. Nikufungua, huyu sawa, huyu alikuwa mzinzi mwenzangu, nafunika. Nafunua. Huyu alikuwa muongo mwenzangu, tulipiga naye uongo, nafunika. Hapa kaniambia, ole wako nikukute kule. Nikikukuta kule nitamuomba shetani wangu, shetani wangu, shetani wangu. Hebu nipe ruhusa, nipe ruhusa nimshughulikie huyu. Jamani, shetani nipe ruhusa nimshughulikie. Shetani akaniambia unamshughulikiaje? Anasema nitakwenda kugonga kwenye kichwa kumzamisha kwenye moto mkali kabisa asiibuke. Gonga kabisa kule chini ambapo kuna moto mkali. Hapakuwa na kufungua kwa maombi, wala hapakuwa na pambio zinaimbwa, wala kwaya haikuimba. Mahubiri yale niliyohubiriwa. Wewe hapa mpaka kwaya zinaimba, waimbishaji mpaka majasho yanawatoka, lakini bado haujajua kwamba safari ya kwenda kule lazima nia pia ibadilishwe. Roho, unapookoka roho inaokolewa, inazaliwa mara ya pili, hiyo biashara imeisha. Shida iko kwenye nafsi, the soul. Ile soul lazima igeuzwe. Ina mawazo, mawazo yale yageuzwe. Ina emotions, hisia za kishetani lazima zigeuzwe. Alikuja Marekani mmoja pastor pale Kilimanjaro Hotel.
Akatueleza hivi, watu wa jinsia mbili tofauti wakikaa, mmoja yuko hapa na mwingine yuko hapa. Alisema hivi, kuna kiwango cha umbali unaokubalika katika ulimwengu wa roho. Ukisogea karibu tu, ukisogea kuna mahali ukisogea tayari mishale ya sumaku ya kimagneto inafanya inaingia kwa yule mwanaume, kama huyu ni mwanamke, alafu kama huyu ni mwanamke inaingia huko. Sasa ile mishale ya kimagneto ikishaingia, wanasema inakufunga kijinsia. Kwa lugha nyingine huwezi kujinasua kwa sababu hisia zile zimefungwa kihisia. Na wale wako ukutane na yule mtu mahali hakuna watu, utaingia kwenye zinaa. Kwa hiyo zinatafuta fursa ambayo nyinyi wawili mliofungwa kijinsia muwe mahali ambapo mko peke yenu. Si kama kuna mtu ananisikiliza. Tanzania ni waga hamsikilizi vizuri. Kuna mshirika juzi nimesikia habari zake nikaogopa sana. Yeye anashughulika kupakua mizigo usiku kwenye magari. Sasa kawaida wakipakua mizigo ikaisha, basi wanaamua kupumzika. Mlokole huyo anapakua na ambaye hajaokoka, kuna mtu anasikiliza. Sasa yule mlokole sasa mawazo mabaya inayokueleza zile sumaku za kimagneto zikamwingia. Alipoangalia huku na huku hamna watu, ni saa 8 saa 9 usiku, akafanya zinaa na yule mama. Sababu aliona hakuna mtu tena leo haona kazi. Na ndio watu wengi wanaanguka kwenye zinaa. Na ndio maana anasema jiondoe kwenye maeneo yoyote hatarishi ambayo yanaweza yakakuharibia wokovu wako. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo nia ndiyo inayohukumiwa. Nia hii inabidi ibadilishwe. Alafu anasema mstari wa 24 ambao tunamaliza nao hapo, anaeleza kwamba mkavae utu mpya. Alafu anaufafanua vizuri Paulo, yaani kama kufafanua, Paulo alieleza vizuri, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Umeumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Umeumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hiyo mawazo yasiyofaa yanang'olewa ukiwa na muda kila wakati wa neno la Bwana. Huyu mtu mpya huyu anatakiwa abadilishwe, arejeshewe ile hali ya mwanzo aliyokuwa nayo na Mungu. Na njia ya kumrejeshea ni kuwa na muda wa kusoma maneno ya Mungu alafu na kuyatafakari. Ndio maana mwandishi wa Zaburi ameeleza kwa undani sana, akasema hivi: heri mtu yule asiyekaa katika baraza ya wakosaji, wala hakuketi barazani pamoja na mizaha, bali neno la Bwana ndio limpendezalo, na sheria yake uitafakari usiku na mchana. Atakuwa kama mtu uliyopandwa kando ya maji, huzaa matunda yake kwa majira yake, jani lake halitakauka, na kila alifanyalo litafanya nini? Sasa ukiwa na muda wa kuruhusu tafakari ya maneno ya Mungu, tafakari mawazo yanayokwenda kukufanya ufanye umkosee Mungu yanakosa fursa. Na ndio maana tunatakiwa tutenge muda wa kutosha kuruhusu neno la Bwana liweze kuwa sehemu yetu. Sema amina.